Iqra FM.
Kwanza pole na adha ambayo imekupata wakati unakuja hapa.
Nashukuru sana. Nafikiria ni mitihani tu hiyo.
Okay, ni mitihani moja ya changamoto.
Ni moja ya changamoto.
Okay. Moja kwa moja mada iko mezani hapa na wasikilizaji wamejaribu kuchangia hapo, lakini pia nimekuta tulikuwa tunaizungumza zaidi. Kwanza tupate uhalisia neno lenyewe, ukatili wa kijinsia ni nini, baadaye tuelekee kwenye mada ambayo tunaizungumzia. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Stella Salvatori Limo, ni askari polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto kilichopo wilaya Nyamagana, jiji na mkoa wa Mwanza. Moja kwa moja, kwanza nilitambulisha dawati la jinsia na watoto katika kitengo cha katika jeshi la polisi. Kitengo cha dawati la jinsia na watoto ni kitengo maalum ambacho kimeanzishwa mahususi kabisa kuwasaidia wahanga wa ukatili mbalimbali, kwa sababu tunafahamu nature nzima ya makosa ya ukatili yamebebwa na aibu ndani yake. Sasa jeshi likafikiria zaidi kwamba kuna umuhimu wa kuwapatia au waathirika wa ukatili maeneo ya faragha, na watu wao yani tu tunawasikiliza katika hali ya usiri, wanasaidiwa katika hali ya usiri. Ndio maana halisi ya kitengo hichi cha dawati la jinsia na watoto. Moja kwa moja ukatili umegawanyika katika aina mbalimbali. Kwanza kuna ukatili wa kimwili ambao huu mara nyingi umebezi kwenye vipigo, kusukumwa, vitu kama hivyo. Lakini pia kuna ukatili wa kisaikolojia. Tunaweza tukashuhudia kuna ambao tunaishi nao katika jamii zetu, wana maradhi mbalimbali au wana ulemavu wa aina fulani, wanakuwa wanatengwa. Ule ni ukatili wa kisaikolojia. Hata kutukanwa au kutolewa lugha ambayo inaweza moja kwa moja ikakuathiri kiakili, ule ni ukatili wa kisaikolojia. Lakini pia kuna ukatili wa kingono. Kuna kubakwa, kuna kulawitiwa, kuna kushikwa maungo yako pasipo ridhaa yako, ule sisi tunautafsiri kama ni ukatili wa kingono. Lakini kuna ukatili wa kiuchumi ambao huu moja kwa moja ni mtu anakosa ile nafasi ya kuweza kumiliki mali ambayo inamhusu yeye. Tunashuhudia kuna baadhi ya tamaduni zetu ambazo ziko ndani ya Tanzania leo hii zinaamini bado kwamba mwanamke haruhusiwi kumiliki ardhi au kumpatia nafasi mwanamke katika jamii yetu kutuongoza ni unakiuka maadili na utamaduni ambao ulikuwepo, kitu ambacho sio. Kwa ule ni ukatili wa kiuchumi. Lakini pia kuna ukatili wa kiafya. Tunashuhudia bado kuna tamaduni nyingine ambazo mwanamke haruhusiwi kutoa kauli kuhusiana na swala zima la uzazi wa mpango, au mwanaume au mwanamke anapopima akajigundua labda ni mwathirika wa ukimwi akaanza kutumia dawa pasipo kumshirikisha mwenzake. Hiyo moja kwa moja sisi tunatafsiri kwamba ni ukatili wa kiafya. Sasa twende moja kwa moja kwa mada yetu inasema ni vitu gani ambavyo vimepelekea kuwepo na ukatili wa kijinsia kwa zama hizi tofauti na zama zilizopita.
Nyuma.
Mimi naweza nikawaambia wapenzi wasikilizaji na wewe ndugu yangu hapa mtangazaji kwamba ukatili ulikuwepo. Sema ilikuwa ni sehemu ya maisha yetu katika jamii. Umeona? Sasa kwa sasa hivi tunautafsiri kama ni ukatili kwa maana jamii imeamka. Na kwa nini imeamka? Imeamka kulingana na elimu ambazo tunakuwa tunazitoa. Ndio mtu anagundua la, kumbe kufanyiwa hivi ni ukatili. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna jamii ambazo bado zinaamini mwanamke akipigwa ndo sehemu ya mapenzi. Umeona? Lakini sisi kwetu tunatafsiri kwamba ni nini? Ni ukatili. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba ukatili ulikuwepo tokea zamani, isipokuwa mwamko au ile elimu ndio ilikuwa iko chini. Lakini sasa hivi jamii imeelimika, kwa hiyo inajua hichi nikifanyiwa ni ukatili na ni wapi natakiwa nikalitolee taarifa. Lakini zipo sababu ambazo tunazishuhudia katika jamii zetu kwamba niseme ni sehemu ya uchochezi wa ukatili kwa zama hizi sasa. Mojawapo kabisa tunalia na malezi na maadili. Ukiangalia zama za zamani, mtoto kwenye jamii alikuwa sio wa familia husika peke yake, alikuwa ni mtoto wa jamii kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Lakini sasa hivi malezi yamerudishiwa ile familia. Na ni kwa nini? Ni kulingana na sisi ambavyo tunahitaji sisi wazazi au sisi wanajamii wenyewe. Ndio maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Ukimgusa mtoto wa mtu umeibua kesi. Watakubeba mkuku mkuku, wakupeleke kwa mwenyekiti wa mtaa, wakupeleke kituo cha polisi. Lakini nyuma ilikuwaje? Mzazi alikuwa akimkuta mtoto katika mazingira ambayo pia sio rafiki, Ana uwezo wa kumuita akamuonya na mzazi akaelewa. Lakini sasa hivi ni tofauti.
Mm.
Sasa malezi yamerudi kwenye familia. Sasa ile familia ambayo malezi yamerudi, je, malezi yake yakoje kwenye familia?
Mm.
Ndipo tunaona sasa ushirikiano wa baba na mama katika malezi pia ni mdogo.
Mm.
Malezi yameachiwa nani? Kaachiwa mama peke yake.
Mama peke yake.
Sasa huyu mama aliyeachiwa pia sasa hivi kuna mbadilishano wa majukumu ambao mwisho wa siku sasa hivi mama kwenye familia yeye ndo ana take responsibility.
Mm. Mm.
Anapambana kwa ajili ya nini? Ya familia yake. Sasa unaona huyu aliyeachiwa malezi na yeye kashindwa kufanya lile jukumu lake aliloachiwa, anafanya jukumu la mwenzake.
Mm. Mm.
Kwa huyu mtoto anakuwa anajilea mwenyewe.
Mm.
Sasa madhara ya kujilea mwenyewe ni nini? Atakuwa anakifanya kile kitu ambacho anakuwa anakiona, aidha kiwe ni kizuri au kiwe ni kibaya, kwa sababu hayupo wa kumuonya, hayupo wa kumuongoza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajikuta tuna kizazi ambacho kinaenda tu kinajilea chenyewe. Kwa hiyo hicho atakachokiona aidha kwenye mtandao, kakisikia, ndicho anachokifanya kwa sababu hayupo wa kumuongoza.
Mm. Okay.
Yes.
Ni namna hiyo msikilizaji, naamini kwamba vitu hivyo viwili vimezungumzwa, maadili na malezi pia, na maelezo ya kutosha zaidi ambayo yameweza kutoka kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumzia.
Mm.
Twende sasa kwenye issue ya nini tukifanye sasa ili kusudi hivi vitu vyote viwe sawa katika jamii zetu kwa sasa hivi na zama hizi tuko nazo za teknolojia, mambo mengi yanakuwa yanatokea, tutufanyaje?
Mm. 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 Mm.
Na umegusia kusema kwamba kwa sasa hivi unakuta kina mama walio wengi wanaenda wanabeba majukumu yani ya familia kwa ujumla.
Mm.
Mm.
Mm. Mimi nafikiria cha kwanza kabisa niambie jamii tupaze sauti. Tupaze sauti kwa maana ipi? Tusikae kimya, kwa sababu swala la kupinga ukatili sio la wizara moja peke yake au la jeshi la polisi peke yake.
Mm. Mm.
Ni jukumu la mimi, wewe na yule, ni jukumu la kila mmoja wapo.
Mm.
Kwa hiyo tutakapoona kwamba hichi kitendo ni kimetokea katika jamii yetu, tusikae kimya.
Mm. Okay.
Kulingana na hizi elimu tunazokuwa tunazitoa, tusikae kimya, tuzitolee taarifa sehemu husika.
Okay, tuzitolee taarifa sehemu husika zaidi. Msikilizaji, pia una nafasi hapa ya kuweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi hapa kupitia nambari 0758 54 13 33, 0758 54 13 33. Hapa na mimi nitasoma ujumbe wako mfupi wa maandishi. Anasema asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anasema kwamba chanzo hajataja jina lake hapa, anasema kwamba cha kwanza jamii isiamini kwenye swala zima la ushirikina.
Mm.
Okay?
Mm.
Kwamba jamii isiamini kwenye swala zima la kiushirikina, anasema hivyo, anatoka pale Nyegezi, hajasema jina lake ni nani. Lakini wengine anasema asalamu alaykum, anaitwa Peter Shede, anatoka maeneo ya Igoma. Anasema kwamba yeye cha kwanza ni malezi. Malezi tukiboresha zaidi, naamini kwamba masuala mazima ya ukatili ya kijinsia hayatakuwepo.
Mm.
Sawa, Shede kwa ujumbe wako. Lakini wengine anasema anaitwa Piri, anatoka maeneo ya Buzuruga. Yeye anasema kwamba cha kwanza zaidi tuwajenge watoto katika misingi ya dini.
Mm.
Anasema kwamba misingi ya dini pia tukiwajenga katika misingi hiyo, naamini kwamba hili tatizo haliwezi kuweza kuwa linajitokeza zaidi na zaidi. Naamini kwa jumbe hizi ambazo zimetufikia hapa, kila mtu akijaribu kutoa ya kwake, naamini kwamba tumeelewa vizuri yote haya ambayo yamezungumzwa. Pengine sasa kwa kumalizia zaidi kutokana na wakati wetu hapa, unaweza ukatoa wito gani hasa kwenye jamii yetu kuhusiana na ishu nzima ya malezi, kwa sababu pointi kubwa imeonekana ni malezi ndo chanzo kikubwa zaidi ya kuwepo kwa ukatili wa kijinsia.
Sahihi kabisa. Mm. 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 Mm.
Pengine unaweza ukazungumza vipi na jamii ambayo inakusikiliza kwa sasa?
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi ningependa kutoa wito mmoja kwa jamii kwamba turudi katika zile zama za zamani.
Mm.
Mtoto asiwe wa familia peke yake, mtoto awe wa jamii.
Mm.
Turuhusu pia na jamii tusaidie. Unapoona mtoto wa mwenzako amepotea, jua kwamba wakwako pia hayuko salama.
Yeah.
Lakini pia tusiwafiche.
Tusiwafiche wale wahalifu, haijalishi huo ukatili umetokea ndani ya familia au nje ya familia, tusiwafiche, kwa sababu unapomficha mhalifu mmoja, jua kwamba anaenda kuleta madhara kwa watu 100. Kwa hiyo tusiwafiche, tuwafichue wale wahalifu. Lakini pia cha mwisho, wananchi au jamii kwa ujumla tusijichukulie sheria mkononi. Baada ya kugundua kwamba tayari kuna tukio limetokea la ukatili au tumeshamkamata mtuhumiwa, tusichukue sheria mkononi, tumfikishe katika vyombo husika ambavyo vina mamlaka kisheria.
Okay. Imetokea. Okay, vyenye mamlaka ya kisheria. Msikilizaji wa Radio Iqra FM, naamini kwamba kwa hiki chote ambacho kimezungumziwa, naamini tutabadilika kwa asilimia kubwa na kupunguza matukio haya ambayo yanakuwa yanatokea baadhi ya maeneo. Sisi tunamaliza hivyo kwa siku ya leo kwenye ishu nzima ya mada ambayo tulikuwa tunaizungumza ndani ya Asubuhi Njema 101.1 Iqra FM, elimu na matendo. Baadaye baadaye hapo nitakuwa na Sheikh Hanafi Isa kwenye Nuru Islam tukizungumza nao zungumzika zaidi katika wakati huo, lakini kwa sasa tunavuta pumzi. Nilikuwa na kwanza niwashukuru sana wote ambao wameshiriki kwenye ishu ya mada hii, ikiwemo wasikilizaji wetu wa Radio Iqra FM, lakini pia akiwemo Sheikh wa wilaya ya Nyamagana Sheikh Othman Ndaki, pia naye ameshiriki kwenye mada hii, lakini pia akiwepo dadangu hapa COPLO Stella Salvatori kwenye dawati la kijinsia kutoka jeshi la polisi hapa mkoani Mwanza. Maanake tumeelewa zaidi kile ambacho tumekizungumzia kwa siku ya leo. Kwa hiyo kesho nayo ni siku pia tutazungumza nayozungumzika, lakini sisi tutaendelea hapa msikilizaji. Baadaye hapo kinachofuata Nuru Islamu hapo tukiwa na Sheikh Hanafi Isa. Mimi nikutakia tu majukumu mema zaidi.
Nashukuru sana na kwako pia.
Iqra FM.